Ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo, kipindi ambacho huandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na kuletea kipindi hiki ni Salum Saidi Pazi kutoka LATRA, na kusihi twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kufahamu na kusikia mambo mengi mazuri ambayo tumekuandalia katika kipindi cha leo. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia nauli mpya zilizotangazwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa mujibu wa amri ya bodi ya wakurugenzi ya LATRA, ambapo nauli hizo mpya zinatokana na taratibu mbalimbali za kikanuni na kisheria zilizokidhi hadi kufikia maamuzi ya marejeo ya nauli. CPA Habibu Juma Suluo ni mkurugenzi mkuu wa LATRA na hapa anaeleza kuhusiana na nauli hizo. Karibu tumsikilize.
Mapendekezo ya kampuni hizo wakiomba tufanye marejeo ya nauli za mabasi kufuatia ongezeko za gharama za uendeshaji ikiwepo kupanda kwa bei za mafuta ya petroli na diesel. Pia bodi iliridhika kwamba ukokotoaji huo wa nauli ulitumia kiwango cha mrejesho wa ile uwekezaji, yani ile return on investment ya asilimia 12. Tumekwenda kwa asilimia 12 kwa kuangalia pia hali za Watanzania. Na hii wengi katika hao waliowasilisha waliomba katika asilimia hizo 12. Kwa hiyo tumezingatia maombi ya walioleta maombi na hali ya soko. Maamuzi ya bodi ni kama ifuatavyo. Safari zile ambazo ni za kilomita 10, hazizidi kilomita 10, nauli ya sasa ni shilingi 500. Ule uchambuzi wa kitaalamu wa kuonyesha kwenye kikotoo ilikuwa shilingi 601 na senti 22. Kwa hiyo hiyo nauli yake itakwenda shilingi 600. Kilomita 11 hadi 15, natoka pale unaona ile safari zilikuwa nyingi. Kilomita 11 mpaka 15 ilikuwa shilingi 550, inakwenda shilingi kwa kihesabu sasa ni 685 na senti 14. Hizo tukisema ulipe mtu hana hizo senti, tumeziraundi zimekuwa shilingi 700. Kilomita 16 hadi 20 nauli ilikuwa shilingi 600. Mchakato unaonyesha shilingi 804 na senti 08. Tumeiraundi na kwenda shilingi 800. Nauli ya kilomita 21 hadi 25 ya sasa ni shilingi 700. Mchakato kikokotoo chetu kinatuambia shilingi 897 na senti 22 ambayo tumeiraundi itakuwa shilingi 900. Ile ya kilomita 26 hadi 30 nauli ya sasa shilingi 850. Kikokotoo chetu kinatupeleka shilingi 1087 na senti 64 ambaye ni shilingi tumeraundi kwenye shilingi 1100 kutoka shilingi 850 1100. Kilomita 31 hadi 35 nauli ya sasa ni shilingi 1000. Kikokotoo kinatupeleka shilingi 1284 na senti 87 ambayo tumeiraundi kwenye shilingi 1300. 1300. Kwenye kilomita 36 hadi 40 ambayo ni kiwango cha juu, nauli ya sasa ni 1100. Kikokotoo chetu kinatupeleka kwenye shilingi 1407 na senti 66. Hii tumeraundi kwenye shilingi 1400. Kwenye mabasi yaendaye mikoani au tunaita masafa marefu, kulikuwa na aina mbili, hii njia ya kawaida, daraja la kawaida, lakini pia kuna daraja la kati. Kwenye daraja la kawaida kuna njia ya lami na njia ya vumbi. Kwenye njia ya lami nauli za sasa ni shilingi 41 na senti 29. Hii nauli mpya inakwenda shilingi 48.47 sawa na nyongeza ya asilimia 17.39. Kwenye vumbi, njia ya vumbi, nauli ya sasa ni shilingi 51.61 inakwenda 53.32 sawa na nyongeza asilimia 3.31. Na hapa barabara nyingi hizi sasa hivi TARURA wamezirekebisha, kwa hiyo tofauti huwa ni ndogo sana.
Kwenye la kati sasa, lile ambalo ndo waliletea maombi hasa, ambaye kiwango cha chini ilikuwa asilimia 47. Hii tumepiga hesabu zetu tukaona itatoka shilingi 56.88 kwenda shilingi 67.84 ambaye ni asilimia 19.27. Na hizi nauli sasa zina tozo za LATRA ndani yake ya asilimia 0.5. Sasa baada ya hilo tuliwasilisha haya maamuzi ya bodi ya wakurugenzi ya LATRA wizarani kwa maana ya utawala bora, kutoa taarifa serikalini na pia kupata ridhaa ya kutolewa kwenye gazeti la serikali. Nifurahi kusema kwamba tumepata mrejesho, lakini pia tunawaangalia Watanzania.
Mtazamaji, muundo wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini wa kiuongozi unahusisha bodi ya wakurugenzi, ambapo bodi hii ndio chombo cha juu kabisa cha maamuzi ndani ya mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini. CPA Habib Suluo anatueleza mamlaka ya bodi hii kuhusiana na kupanga tozo na nauli katika sekta zinazodhibitiwa.
Amri ya bodi sasa imetoka kwenye gazeti la serikali Ijumaa juzi, na ilitoka mchana, ndio maana tulichelewa. Tungeweza kutangaza ile ile Ijumaa. Ilikuwa taarifa ya kawaida namba 6935 kwenye toleo la namba 47 la tarehe 24 Novemba 2023. Taarifa kwa umma, amri ya bodi imetolewa chini ya kifungu cha 19 cha sheria LATRA sura ya 413. Marejeo ya nauli za usafiri wa mabasi ya masafa marefu na mijini. Kifungu cha 19 cha sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura ya 413 imeipa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, yani LATRA, jukumu la kupanga na kufanya marejeo ya tozo za huduma usafiri ikiwa ni pamoja na nauli za mabasi. Mamlaka inaotangazia umma kuwa marejeo ya nauli za mabasi ya masafa marefu na mijini, yani daladala, kama zinavyoonekana kwenye jedwali la hapa chini zitakuwa hivi. Jedwali la kwanza, nauli ya mabasi ya masafa marefu daraja la kawaida, yani ordinary bus, hali ya barabara ya lami, nauli yake kwa kilomita ni shilingi 48 na senti 47. Hali ya barabara ya vumbi kwa daraja hilo la kawaida ni nauli ni shilingi 53 na senti 32. Daraja la kati, yani semi luxury, na hapa ni upper luxury na lower luxury, lower semi luxury na upper semi luxury, hizo zote mbili lami. Hawa hawakuwa na maombi kati ya njia za rafu na wengi hawako huko, ni shilingi 67 nauli na senti 84, shilingi 67 na senti 84. Nauli za daladala, safari isiyozidi kilomita 1 ni shilingi 600. Safari isiyozidi kilomita 11, kuanzia kilomita 11 hadi 15 nauli ni shilingi 700. Safari ya kuanzia kilomita 16 hadi 20 nauli ni shilingi 800. Safari ya kilomita 21 hadi 25 nauli ni shilingi 900. Safari ya kilomita 26 hadi 30 nauli ni shilingi 1100. Safari ya kilomita 31 hadi 35 nauli ni shilingi 1300. Na safari ya kuanzia kilomita 36 hadi 40 nauli ni shilingi 1400. Nauli ya wanafunzi inaendelea kubaki shilingi 200 kwa kila safari, kwa safari hizi ambazo tumezitaja. Na hapa ndugu zangu, inawezekana msituelewe, lakini hawa wazazi ndo tayari washachangia hapo juu. Najua pia hatuna charity, yani nasema kwamba wanafunzi hawaingie bure bure, lakini tumeangalia hali zilivyo sasa hivi. Serikali yenyewe inafikiria kwenda kutoa ada zote, angalau na wanafunzi wapate chakula shule. Sasa mchango wetu kwenye sekta ni ipi? Kwa hiyo tumejaribu kuangalia hizi nauli za watu wazima. Yaani mzazi anapompa mtoto nauli na yeye ndo kashachangia kwa namna fulani. Na sisi tusaidie hizi juhudi za serikali. Shilingi 200 kwa safari. Tunaombeni hivyo na mtuunge mkono na muunge juhudi za Mheshimiwa Rais kwenye nauli za wanafunzi.
Baada ya kuyasikia hayo, nakukumbusha tu hakuna haki pasipokuwa na wajibu. Kwa hivyo hapa CPA Habib Suluo anawaeleza wasafirishaji ambao ndio wataruhusiwa kutoza nauli hizi mpya kuanzia tarehe 8 Desemba mwaka huu 2023. Anawaeleza kuhusu wajibu wao au masharti ambao wanapaswa kuyatekeleza katika utoaji wa huduma, ikiwa ni pamoja na matumizi ya nauli hizi mpya.
Mambo yatakayozingatiwa na kufuatiliwa na LATRA. LATRA inawaelekeza watoa huduma wa usafiri wa mabasi ya masafa marefu na mijini kuzingatia yafuatayo. Mabasi ya masafa marefu kuna masharti yataingiliana, lakini ni vizuri ni asome tu. Nauli zinazotozwa zisizidi ambazo zimetolewa kwenye tangazo hili. Ukizidisha inakuwa unataka shida nyingine. Madereva na watoa huduma makondakta, yani makondakta wavae sare safi na wawe nadhifu. Tusiende kwenye adhabu zetu zile za nani. Mtoa huduma kutotoza nauli zaidi ya umbali anaoenda abiria. Kuna watu safari sio ndefu wanatoa nauli kubwa. Basi liwe safi wakati wote. Kuna mabasi mengine ukipanda yana mende. Tuwe tuna utaratibu wa kupuliza dawa za kuua wadudu kwenye magari yetu. Kutumia mfumo unaoruhusu abiria kuchagua kiti na kukata tiketi mtandao mwenyewe. Sio lazima aje akuombe, na akate mwenyewe. Kuweka alama kwenye mizigo, yani luggage tags, kuepuka upotevu. Kuwatumia madereva waliothibitishwa na LATRA. Kuhakikisha matumizi ya kitufe cha utambuzi, yani iButton kwa madereva. Kutokuwa na miziki au nyimbo, yani kuweka kwenye magari, tuache video zilizo kinyume na maadili ya Kitanzania. Kuzuia mahubiri ya aina yoyote na kuzuia biashara ndani ya basi. Mahubiri yanaweza kuwa ya kisiasa, mahubiri yanaweza kuwa ya kidini, yote ni marufuku kwenye mabasi. Kutunza mazingira na kuweka chombo cha kuhifadhi taka ndani ya basi. Na kusimama sehemu zenye huduma kwa angalau dakika 20. Mambo ya dakika 10 kuchimba dawa hakuna. Taratibu ni dakika 20. Kwa hiyo ukimwambia Mtanzania dakika 10 ni kosa, mwambie 20 ajue. Ukitokea unamwacha ni kosa lake, lakini tusiache abiria, utamweka kwenye hali ngumu. Dakika ni 20. Mabasi ya mijini, daladala, nauli zinazotozwa zisizidi zile ambazo ziko kwenye tangazo hili. Madereva na wahudumu, yani makondakta, kuvaa sare safi na nadhifu. Mtoa huduma kutotoa nauli zaidi ya umbali anaenda abiria. Basi liwe safi wakati wote na kupuliza dawa ya kuua wadudu. Nauli ziandikwe ubavuni. Au daladala sasa, nauli zao lazima ziandikwe ubavuni, upande wa mlango wa kuingilia abiria. Pia kutokukatisha ruti ya safari. Kuweka miziki na nyimbo au picha zisizo na maadili ya Kitanzania. Kuzuia mahubiri ya aina yote ndani ya basi. Nao daladala ni wasisitize kusema kuvaa nadhifu ni pamoja na viatu. Kanda mbili haziruhusiwi. Kwa hiyo tuanze kuambia wamiliki, waambieni, na sisi tutaanza kuwakumbusha. Hapa tunawakumbusha, lakini muhimu ili wazingatie. Hivyo mamlaka inatoa notisi ya siku 14 kuanzia tarehe ya tangazo ambayo ni tarehe 24, sawa? Kuanzia tarehe ya kutangazwa tangazo hili kwamba yeyote ambaye hataridhika na amri hii anaweza kukata rufaa Baraza la Ushindani. Baada ya kumalizika siku 14, endapo hakutakuwa na rufaa yoyote, nauli hizi zitaanza kutumika rasmi.
Mtazamaji, tunapozungumzia wadau wa huduma hizi za usafiri wa mabasi, kamwe hatuwezi kuwasahau watoa huduma na watumiaji wa huduma hii. Hapa tunazungumzia Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma zinazodhibitiwa na LATRA kwa maana ya LATRA CCC, lakini pia tunao watoa huduma kwa maana ya wasafirishaji kwa vyama vyao ikiwemo chama cha wamiliki wa mabasi Taboa, na hapa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro kuna chama cha wamiliki wa mabasi wa mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, yaani Akiboa. Tupate kuwasikiliza wadau hawa, nao walikuwa na nini cha kueleza kuhusiana na mchakato huu na nauli hizi mpya zilizotangazwa na LATRA.
Tumepokea nauli ambayo tumetangaziwa hapa na mkurugenzi mkuu wa LATRA na tumeikubali kwa 100%. Wanasema kile kidogo unachokipata kipokee kwanza, usianze kulalamika.
Lakini sisi tunasema hicho kitatupeleka mbali sana, kwa sababu mwaka jana pia tulipata 100 tu na imetupeleka mpaka leo. Tunaamini kama hii 100 hii ingine itatupeleka tena mpaka mwaka ujao. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa nafasi kwa watu walioteua kutusikiliza sisi, na hii inaonyesha jinsi utawala ambavyo kwa sasa hivi uko bora. Hatuna la kusema. Ningekuwa ni mahali ambapo naruhusiwa kupiga makofi, ningeipigia serikali makofi, lakini kwa kunisikiliza inatosha. Natoa wito kwa watoa huduma wengine wote. Kwanza, nauli ya watoto imekuwa shilingi 200 na imebaki pale pale ile ya zamani. Na sisi tunaheshimu watoto, tunaheshimu wazazi. Wazazi watatuchangia, lakini 200 ibaki pale pale kwa watoto. Na mimi yeyote atakayechaji zaidi ya 200, kwa kweli huyo mtu atakuwa adui ya Watanzania.
Sisi kama wasafirishaji tunaipongeza serikali, leo imetuongezea nauli. Tunaipokea nauli hii iliyoongezwa kwa mikono miwili kutokana na mazingira tulionayo ya kiuchumi. Nchi zote duniani zimetikisika kutokana na mazingira ya vita na matokeo mengine hayo yaliyokuwepo huko duniani. Kwa hivyo sisi kama Akiboa tunashukuru sana, tunaipongeza sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan anaposema kazi iendelee, ametupa nafasi ya kazi kuendelea dhidi ya uchumi wa taifa letu.
Sisi kama wasafirishaji, kiukweli uendeshaji, gharama za uendeshaji zilikuwa ziko juu mno, mpaka ikatulazimu kuomba maombi haya ambayo tumeyaomba, na tunashukuru pia kwa hiki ambacho tumepokea leo kupitia kwa mkurugenzi mkuu Habibu Suluo kwa ongezeko hili la asilimia kadhaa, sio kile ambacho tulikuwa tunakitarajia, lakini hata hiki alichotupa tunaamini kitaenda kufidia yale mashimo ambayo yalikuwepo yanawaumiza wasafirishaji. Kwa hiyo tushukuru kwa niaba ya wamiliki wote wa mabasi na uongozi wa Chama cha Wamiliki wa Mabasi Tanzania TABOA. Tuishukuru mamlaka, lakini tuishukuru Wizara ya Uchukuzi pamoja na serikali kwa ujumla kwa kuwa sikivu na kuendelea kuwasikiliza hawa wamiliki.
Taarifa ya ongezeko la nauli tumelipokea, sababu kiangalia sasa hivi kuna gharama, vipuli ni viko juu. Kwenye ukweli lazima tuangalie. Kwa hiyo tuangalie pande zote, vipuli viko ghali, na sisi kama watetezi wa abiria, kile kilichoongezeka sio kikubwa kivile ambapo tunaweza tukaumiza watumiaji wetu. Tutaendelea sababu hivi tulikaa tukajadili, uongozi, wadau wote walishirikishwa. Sio kwamba kiongozi mmoja akaamua kufanya maamuzi mwenyewe. Ni wadau wote wamekaa wakaafikiana kiwango hichi hakiwezi kuumiza huku mtoa huduma wala mtu ambaye anahudumiwa. Kwa hiyo ndio maana hata wadau ambao walikuwepo kwenye hichi kikao wameridhia na wametoa sifa, yani wamekubaliana na hali ilivyo. Sababu usipokubali kidogo ambacho wadau wameongezewa pale, sisi wa Tanzania ni waelewa, na kwa vile sisi ni waelewa, ndio maana hata wasafirishaji ambao walikuwepo hapa baada ya kupata maelezo ya kina kwa kiongozi mkurugenzi mkuu wa LATRA wameridhia ile kazi iliyofanyika yote.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza umejiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Uko nami mtangazaji wako Salum Pazi, na kipindi cha leo tunaangazia ongezeko la nauli za mabasi ya mijini kwa maana ya daladala pamoja na mabasi ya masafa marefu au maarufu kama mabasi ya mikoani. Nauli hizi mpya zimetangazwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA siku moja tu baada ya tangazo hili la nauli hizi mpya. Tunapata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali wa hapa jijini Arusha, na kwa upande wao wadau hawa walikuwa na nini cha kusema kuhusiana na ongezeko hili la nauli. Nakukumbusha tu nauli hizi mpya zinapaswa kuanza kutumika kuanzia tarehe 8 mwezi Disemba mwaka huu 2023.
Kama nauli itaongezeka kwa sababu matumizi pia yamepanda na mafuta pia yamepanda, na huduma ziboreshwe, sababu kama unatoka hapa mpaka Dodoma umepanda gari la 25,000, Haujapata labda hamna kinywaji, hamna maji ya kunywa. Kwa hiyo yani na wao pia wanatakiwa kama jinsi nauli itakavyopanda na wao waboreshe huduma zao. At least hata mteja apewe maji ya kunywa au apewe hata juisi.
Kwenye kupanda bei, sisi kwa kweli, kwa sisi wananchi, inapopanda bei ya vitu, na sisi huwa tunaomba labda baadhi ya vitu vyetu sisi kama wakulima, vitu vya wakulima vipande au biashara zao zipande bei, ndio mkulima afurahie bei itakayopanda kwenye mafuta au kwenye nauli. Sasa sisi kwa mfano kwenye kupanda nauli hatuwezi kuwa na pingamizi, kwa sababu sisi ni wazoefu tu, ni watu wa kusafiri. Mtu mwingine anaweza akasafiri mara moja kwa mwaka. Sasa anaposafiri mara moja kwa mwaka, siku akikuta nauli tofauti na ile aliyolipa mwaka jana, hawezi akaona kama kuna, atajua tu bei ya mwaka jana ni nyingine na mwaka huu bei ni nyingine. Lakini kumbe kuna vitu vinabadilika, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo barabara zinaelekea kuwa, kuna baadhi ya maeneo barabara zimekuwa za lami, miaka mingine zilikuwa za vumbi. Sasa mtu atakapokuta tofauti kwenye barabara na kwenye huduma za kwenye basi kama hivi, nimekaa kwenye siti ambayo mimi mwenyewe imetajwa kwenye namba ambayo iko kwenye basi na kwenye tiketi ndo nauli iliyopo na kwenye simu yangu ndo namba ambayo imeingia kwamba mimi nitakaa siti namba 23. Sasa hakuna shida tena hapo kwenye kitu kama hicho.
Sasa maoni yangu mimi juu ya ongezeko la nauli, nimepokea taarifa hizo, japokuwa nahisi sio sawa, kwa sababu kuna wakati nauli zilikuwa chini, wakati huo barabara zilikuwa hazijaboreshwa. Sasa hivi barabara zimeboreshwa, kwa maana ya kwamba sehemu ambayo gari ilikuwa inasafiri siku mbili inasafiri siku moja. Kwa maana hiyo gharama zimepungua tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa mtu anayesafiri siku moja huwezi ukaniambia atakuwa sawa na anayesafiri siku mbili. Kwa maana ya siku mbili kunakuwa na gharama za madereva kulala, chakula na kitu kingine kama hicho na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa siku moja hakuna gharama kama hizo. Mtu anafika anaenda nyumbani kwake anapumzika. Kwa hivyo mi naona ongezeko la nauli linakuja kutubana sisi wananchi, kwa sababu sisi wengine tunafanya safari za kila siku kulingana na majukumu ya kutafuta riziki, kupata chakula. Kwa hivyo mi naona hiyo sio sahihi, sio sahihi kwa sababu wao wafanyabiashara wanatetea maslahi yao, lakini pia hawaangalii maslahi yetu sisi kama wananchi. Mi nashauri serikali ikae nao chini, ione namna gani wanaweza wakaboresha huduma za usafirishaji bila ongezeko la nauli, kwa sababu barabara nyingi zimekarabatiwa, zimekuwa za lami tofauti na zilivyokuwa mwanzo.
Nimesikia leo kuhusu ongezeko la nauli. Hatukatai kuongezeka kwa sababu tunaona kwamba kweli kila siku mafuta yanapanda, ila na sisi abiria tupewe haki zetu, tupate tiketi kwa wakati, maana kuna baadhi ya magari hawatoi tiketi kama hizi daladala za mjini. Tunapataka tu tiketi kwenye hizi magari ya kwenda mikoani. Sasa cha kushangaza tunaambiwa kila mahali tupewe tiketi, kwani gari ndogo hazitoe tiketi za town buses? Ndio mimi kwa hapo sina mengi, ila tuboreshe na barabara pia, usafiri, magari yao yasikwame kwame kwa kipindi ya mvua. Serikali na yenyewe ijali kwamba magari yanapita sehemu ambazo abiria tunatakiwa tufike kwa wakati, na kufika kwetu kwa wakati ni barabara ziwe nzuri.
Na mtazamaji, namna hiyo ndivyo tunavyoendelea na kipindi cha Usafiri na Maendeleo, na kuna methali maarufu kabisa ya wahenga wetu inasema, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo ndio unavyoweza kusema baada ya kusikia na kushuhudia maelezo ya wadau hawa ambao kwa ujumla wake wameonyesha mshikamano na wameonyesha ushirikiano kutoka makundi haya mawili ya watoa huduma, watumia huduma na pia kwa kundi la wawezeshaji ambao ikiwa ni pamoja na sisi kama taasisi za serikali kwa upande wa uwezeshaji wa huduma hii ya usafiri wa abiria. Kipindi cha leo kimekuwa kikiangazia nauli mpya zilizotangazwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na mpaka kufikia hapo cha Usafiri na Maendeleo ndio kinatia nanga namna hiyo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salum Pazi kutoka LATRA, na nakusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu juma lijalo, siku na saa kama ya leo, ili uweze kupata kujifunza mambo mengi mbalimbali ambayo tunaendelea kukuletea. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki, na kuaga kwa heri.